Ako na ngoma mpya inaitwa Kanairo. Mr. Seed, this is a song ambayo imekuwa na controversy all over the internet because kuna msanii kwa jina Paroti alisema umemwibia wimbo and you came out to state hukumuibia, lakini I want us to have that conversation.
Yeah. Yeah.
Uliibia Paroti wimbo?
Mi nakaa mwizi. Ukiniangalia hivi
Tuambie, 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 because kuna allegations anasema hata you didn't have the courtesy to remove his voice kwa chorus. Anaweza sikia sauti yake kwa chorus ya wimbo.
Basi ni yeye anajisikia peke yake, kwa sababu ukiwekea watu wengine wimbo au watu wengine wanasikia Naiboy, wengine wanasikia Arrow Bwoy. Sijui mbona yeye asikizwi. Una get?
Alright.
Yeah, but mimi I'm a creative person, you know?
Okay.
Yeah, yani kuiba wimbo ndio the least thing mi naweza fanya. Ili nilipe writers waniandikie. Brandon amekuwa part of writing for me. Sasa mbona niende nichukue mwingine? Ni venye tu I think the project ilikuwa ya Jegede.
Jegede?
So venye before he traveled, because right now he's out of the country.
Yeah.
So before that mi nilienda wakanichezea the project with, haikuwa na verse ya mtu yote. So mi hata I didn't know wenye walikuwa hapo before. Na kama walikuwa hapo wakatolewa, hizo verse zilikuwa mbaya basi. I think according to me. Ama
Hapo sijui.
sijui si mi nilitoa.
Lakini Mr.
Wiz.
Seed,
Ukisikia verse imetolewa kwa wimbo, hiyo verse ni poa ama mbaya?
Atukatai Mr. Seed, lakini do you feel like Paroti could have approached the situation better than venye ali approach?
Yeah. Yeah, because he has my number. Angenipigia. And then I started teasing that song 6 days before the release. Ikaanza kugo viral on TikTok before. So sijui mbona alete hizo nini siku video ime drop.
Kwa hiyo story kuna watu wanajaribu kukupigia, sijui ni Gudaman, ni kama Paroti yako our competing station, pia anapeana story ya hii maneno ambayo inaendelea hapa.
Oh, ako huko?
Ako huko na simu yako iko wapi?
Simu yangu iko somewhere huko.
Sijui hapa tutakuwa na convergence between two stations because we want to hear the whole story because of course let us simu.
Leta simu ya msanii.
Okay, manager amekataa.
Hatuwezi fanya hiyo.
Lakini ni sawa, and I hope you guys do have an amicable solution. Kama mnaweza keti chini, ungependa kukaa chini na
Actually tulimpea check.
Oh, so you paid for the song. So if you paid for the song, are you acknowledging you took the song?
Yeah, I paid. Sasa akasema tena no, actually ni venye mi sina mambo mingi, mi sipendi drama unnecessary. Umeelewa? So the team said Jegede aliconfirm that alikuwa the first project walikuwa. So mi si nini. So my managers wakapeana check ya 100,000 and then now he's saying he wants 500, sijui 1 million for why?
Yeah. So why were you guys paying in the first place?
Mi hata sikuwa kwa hiyo conversation. Team tu iliamua because our sani, apart from that, kuna msanii tena wengine like alianza tu kunitext, oh, wimbo yako hiyo Kanairo, pia mi niko na wimbo inaitwa Kanairo. So I'm like, bro, me I've never seen you in my life, hata sijui unasema nini. And now they want to pull the song down. Unaona ni mtu tofauti mwenye hata sijui. So imekuanga ni normal.
Yeah. So it's a normal cycle.
Unaget? Kama wimbo ya Matata na BN imetolewa jana, nilikuwa nasikia hiyo kesi, and then mtu ametoa ni mtu hata hana subscribers, ni msanii sijui hata ameibiwa beat.
Bien.
Unaona ni vitu hazi make sense. So hao ni watu tu wanajaribu kusabotage kazi ya msee because the song is performing right now.
Yeah.
They have a video, they cannot put it out.
Yeah.
Unaona, na hii ni investment, tuna invest sana kwa hizi kazi. Yeah.
All right. Do you ever think utaipatia Paroti chance ya like, come down, sit, let's talk, let's clear the rumors, let's have a collaboration? Pengine hata mfanye project pamoja, regardless of whatever is going on at the moment.
Mi sina noma. Paroti nimeanza kumsikiza kitambo sana. Sina shida naye. Na ako sawa, he's doing, ako na talent, ni mnoma. But hiyo approach ndio ilikuwa mbaya. But tutasort tu. Si ni wanaume.
Mtasort.
Okay, Mr. Seed amesema watasort, and of course we're going to be waiting for that.
Yeah.
Now let's talk about the song Kanairo.
Yeah.
Wasichana wa Kanairo, shida ni gani? Mbona tusikue wife material? Aha.
Wanapenda hawa cooperate na wanapenda bia.
Okay, what brought about the birth of Kanairo?
Eh? Sasa Jegede ndiye anaweza ongea kuhusu hiyo chorus. Mi verse yangu inasema hivi: ingia Murang'a, watoto zero budget hawana hasara. Ati fika kwetu Siaya, watoto wazuri wako na masianda. LD Masafa, watoto kwenye riadha sawa na Wakamba.
Okay, but the song is on your page, Mr. Seed. And of course umeshirikisha kuna Jegede, Only One Delo na VDJ Jones na Trio Mio.
Yeah. Na Trio Mio. Yeah.
Before you decide, these are the people that I want on this track, how did you come about to decide hao ndio wasee wenye nataka wakue kwa hii ngoma?
Mi nikifanya collabo na msee, first of all nakuanga fan wa huyo mtu. Yeah, so niliona nikaona for this project tulikaa as a team. Actually hata si mimi nilidecide. Nakuanga na team kubwa sana ya kuamua. So tukaamua Trio ata perform better. And then tukirekodi hiyo song, the conversation ya Gengeton ilikuwa. So ndo tukakuchagua Only One Delo. Yeah.
Interesting. Umeongelea mambo ya Gengeton. You had a song with Sailors, and of course we are living at times penye tuna witness Gengeton ikirudi.
Yeah.
Sijui kama umeweza kuongea na Sailors, unajua kama are they coming back in the game?
Yeah. Peter ni best yangu sana. Lakini sasa hiyo ndio conversation sijasikia. Mi have a song with, unajua mi nimefanya song, mi niko na wimbo hadi na Ethic yenye tulifanya sijui lini huko, sijui 3 years ago ama 4 years. It's still there. I have a song with X-Ray. Yani niko, me I work with everyone.
Multi-talented.
Yeah.
And I love that, Mr. Seed. Of course, we're just about to listen to Kanairo, which is a brand new hit from Mr. Seed, Only One Delo, Jegede Trio, Mio, na VDJ Jones. But of course, just to remind you that the show today has been brought to you courtesy of Betika Na Community, which is a community that was actually founded in 2019. It's not. It's all about nurturing the community through sport, through different initiatives. Finally is going down this weekend at the Jomo Kenyatta Stadium in Kisumu. Of course, DJ Deweez is going to be there performing.
Yeah. I told you, crazy lineup, by the way. Tuko na almost even 20 to 25 artists from, of course, Kisumu City, from, of course, the Nyanza region, of course, Nairobi. I've told you Prince Indah, by the way, Prince Indah alifanya harusi juzi. Anakuwa. I guess that's the first performance after harusi.
Mambo ya harusi ya Prince Indah, kuna mtu alisema hii harusi ya Prince Indah isiwafanye mfikirie all Luo men are like that.
Us Luo men.
Luo men,
But we are like that.
Us Luo men.
all Luo men. Oh, okay, sawa.
We are like that.
Yes.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
We lack.
Yeah, as I told you, it's all about Bingo Fest this coming Sunday.
Sorry.
This coming Sunday, all roads lead to Jomo Kenyatta of course, karibu niseme international nini, but international stadium.
Okay. Nini?
Acha niseme hivyo, Jomo Kenyatta International Stadium in Kisumu, courtesy of Betika, and of course we have the Bingo Fest finals. We've walked around with Betika across so many regions. I told you we started with Western, where it is at Mumias Sports Complex. We have, of course, Nyanza. We went to Kenyatta Mamboleo Stadium, Lower East, and that's Machakos. We went to Machakos Stadium. Then the Rift region, we went to Eldoret Sports Club. The Mountain region, we are in Meru the other day. The Coastal region, we are at Mbaraki Sports Club. Then Nairobi, just the other day, we did it at Nairobi Polo. And of course, this coming Sunday, we are doing the finale of Bingo Fest in Kisumu at Jomo Kenyatta Stadium. So all roads lead to Jomo Kenyatta Stadium this coming Sunday, courtesy of Betika na community.
And of course, entrance is absolutely free. Mr. Seed, tukimalizia interview, if someone wants to get your music, where do they find you?
Everywhere. Spotify, iTunes, kila mahali, YouTube. Yani, yeah, just type Mr. Seed. Yeah, na mtanipata. Bluetooth ukiwasha na kutumia. And then, speaking of football, sawa.
Football. Yeah.
We have something interesting yenye tumekuwa tukifanya sisi kama wasanii, sawa. Sisi kama wasanii tuko na a football team inaitwa Super Wasanii, sawa.
Okay.
So this Sunday we have an amazing match.
Ebu nitaje first 11 ya Super Wasanii team.
First 11 kuna Mr.
Hey.
Seed striker, Mi ndio wa mabao.
Yeah.
Okay.
Haya. Tuko na, niko hata na some of my team members hapa. Tuko na Cartoon 47.
Okay.
Yeah, Cartoon 47.
Ako hapo.
Wagwan.
Cartoon akuje kwanza, ako hapa.
Wagwan.
Wapi kelele ya Cartoon wewe? Tuko na Cartoon.
Uh-huh.
Sawa. Au sina kutajia kwanza first 11.
Yeah.
Sawa. Lakini tutataja wote. Sawa. Tuko na anaitwa goalkeeper wetu, by the way, ni msanii lakini anaitwa Dongaman, eh? Huyo ni ametoka pale Mathare na anakamata mabao.
Wewe
Wapi kelele ya Dongaman? Huyu ni wa Manchester, itawatu break team inataka kuwaua hawa. Haya, tuko na nani mwingine Cartoon?
tuko na watu wengi, tuko na fantastic captain Rahim, tuko na Ringtone kwa team, tuko na Ekodida, tuko na Bahati, tuko na Sid mwenyewe namba 7 na anacheza 9 pia, si ndio? Sema itakuwa kubaya. Tuko na Steve Simple Boy second keeper. Itakuwa mbaya.
Alafu sasa hii Sunday tunacheza na team fulani hapa, wanaitwaje?
FC content creators wana create nini bro?
Hao ni wa TikTok. Hao ni wa TikTok.
Au sio?
Sasa tunataka kuwachapa mabao on Sunday. Sawa. So kama hata nyinyi wenye mko hapa, tunawa invite on Sunday, itakuwa match itakuwa pale Stima Club hapa Thika Road saa 8. Sawa. Na tickets by the way zimenunuliwa. We are paying kuingia kwa hiyo match. So we are just doing it for fun na pia kujimotivate na pia kuinteract na our fellow watu tuko kwa the same industry. So it's going to be crazy.
Sema itakaa mbaya. Sisi kama super wasanii, mi naomba sana FC content, yani super wasanii wenzangu mniachie, anaitwa Kenyan Prince. Huyo mtu ambaye ako na girlfriend lazy, demu ambaye afanyi job, demu ambaye anakaa eti kulipwa
Cartoon, beef yako na Kenyan Prince ni gani?
kwa sababu anadanganya watu ana pesa na hana doo. Nani anaweza post gari bila number plate kama sio yako? Mimi na post yangu na number plate. Nataka nimuonyeshe number plate zinapostiwa kwa grao.
Kwa hivyo unasema Kenyan Prince ana fake lifestyle.
Si ukweli, si ana fake. Unajua nyie hampendi, watu wengi hawapendi ukweli. Itakaa mbaya Stima Grounds. Tarehe 20 this Sunday itakaa mbaya sana. Mimi na Kenyan Prince anacheza number 7, mimi nacheza full back 3.
Alright.
Umeelewa?
Sawa. Tutakuwa tunangoja.
Sasa kama huko wewe utakuwa huko ama utakuwa huko?
Mimi ni kama napeleka Diwiz Kisumu.
Diwizo wewe.
Lakini anyway guys, that has been Mr. Seed na Cartoon 47. This brand new one is called Nairobi. It's hitting the waves, yani ni noma, ni konki, ni fire. Let's vibe. DJ Diwiz, twende kazi.
By the way, kabla haijapigwa hiyo, sawa. Jamaa njoo hapa. Nimshukuru kwanza jamaa, nimepata opportunity poa. Hii ni TV station kubwa. The guy hajaifanya mapiano, si ndio? Amenipea collab ya mapiano na huyu ndio msanii wa kwanza kunipea hard time kwa mapiano. Jamaa ameniendesha huyo. Jamaa ameniendesha sana, so ngoma yetu pia itakuwa out soon. Lakini challenge ishaanza, so tupe Kanairo to vibe, au sio?
Yeah.